Soul tie ni muunganiko wa nafsi. Nafsi yako imeungana na mtu ambaye uliwahi kulala naye. Kila unayelala naye au kila unayeshiriki naye tendo la ndoa, nafsi yako na ya kwake inaungana. Kwa hiyo siku mnayofunga ndoa sio siku ya kwanza ambao, kabla ya kufunga ndoa inatakiwa cha kwanza, nafsi za watu wote uliwahi kulala nao au kukutana nao au wachumba wapenzi uliwahi kulala nao, inaitwa laana ya wapenzi wa kwanza, inatakiwa utengane nazo. Biblia inasema alalaye na kahaba nafsi yake imeunganishwa na kahaba. Hiyo imemwongelea kahaba, haijamwongelea bado alalaye na mganga, haijaongelea alalaye na maskini. Kumbe ukilala na kahaba, vitu vilivyomvaa kahaba vinakuvaa wewe, kwamba na wewe unakuwa kahaba, nafsi yako inahama, inafungwa na nafsi nyingine. Ndio maana kuna mtu unaweza ukalala naye leo, baada ya kulala naye usishike pesa tena, kwamba ukilala na mtu mwenye laana ya umaskini, nafsi yako na yake zikaungana, wote mkawa maskini. Unashangaa vitu vilikuwa vinaenda smooth, ghafla vitu haviendi. Ndio maana kuna watu baada ya kuingia kwenye mahusiano fulani hafanikiwi tena. Ndio maana kuna aina ya watu, ndio maana ukiambia mtu hakufai. Kuna mtu ukilala naye unapoteza kazi. Kuna mtu ukilala naye unapoteza kibali. Kuna mtu ukilala naye leo biashara yako inafilisika. Hiyo ni Biblia kabisa. Why? Kwa sababu kila nafsi imebeba vita.